Urafiki ndiko vijana wengi wanaumia. Mwanaume hatamwambia chochote, amekuwa tu rafiki yake, anaongea naye tu, lakini binti kashawaambia marafiki kadhaa, mimi aisee, Pastor Boni amesema anataka kunioa. Kwa anaanza kutengeneza mazingira ya kumfanya yule kaka kuwa mchumba, lakini wakati yule kaka hajamwambia chochote. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo inafika hatua yule labda kijana amemchunguza yule binti, hawa hakuwa naye kitu chochote wala hakuwa na mawazo naye, anatangaza uchumba na rafiki yake au na mtu mwingine kanisani. Binti anaanza kulia. Mimi wa uchumba nimewahi kupata hiyo kesi. Binti akaja akasema, mchungaji, huyu mimi alinichumbia, nashangaa kwa nini nimesikia anataka kuoa. Nikamuuliza kijana, nikamwita, akasema muulize ni lini niliwahi sema hata nakupenda. Ha, si ulikuwa karibu na mimi? Akasema, je, niliwahi kukutamkia nataka kukuoa? Ha, hapana. Mbona nilikuwa nakupa zawadi? Mimi nilijua nanipa zawadi mtu kama kaka na dada. Wadada mpo? Siku za leo wadada mnatongoza vijana. Mimi nakataa, hata kama umempenda kijana usimwambie chochote, nenda kwenye magoti. Unajua na utandawazi tuukatae. Mimi sinaupenda sana. Kwa sababu Eva ndo aliyekuwa ametolewa kwenye ubavu wa nani? Wa Adamu. Aliyetangulia kumwona mwenzake ni nani unafikiri? Nani alitangulia kumwona mwenzake? Nyosha mkono kama unajua. Ni nani alitangulia? Binti hapo. Adamu ndo alitangulia kumwona Eva. Wangapi wanasema Adamu ndo alitangulia kumwona Eva? Unaona sasa vice versa hizo. Kumbuka Adamu alifanyiwa operation. Naomba niulize swali. Mtoto anapozaliwa kwa operation, nani anatangulia kumwona mamake? Kwa sababu yule yuko kwenye kaputi. Kwa hiyo aliyetangulia kumwona mwenzake alikuwa ni Hawa. Akatazama akaona mzigo uko pale pembeni. Lakini binti mwenye adabu akasema, nisubiri mwenyewe aseme. Unajua nayo ukitongoza mwenzangu kuna raha. Akianza mwanaume kuna raha. Haya ndio matusi mnayoyapata kwenye ndoa. Kwanza sikukupenda mimi. Wewe si ulijipendekeza wewe? Wewe si ndio uliniambia nakupenda? Mimi sikuwahi kukupenda. Je, sio kudharau ujana wako? Bwana Yesu asifiwe. Leo mabinti akimpenda mkaka anaenda kumwambia. Sasa ninazungumzia habari za urafiki. Urafiki haunaga chochote. Na hapo ndipo unaweza ukapata mke mzuri, na hapo binti ndipo anaweza akachanganyikiwa. Tunaenda sasa. Tumemaliza urafiki. Huyu mtu ameona kwamba huyu mtu sasa anamfaa. Anaanza uchumba. Uchumba, Bwana Yesu asifiwe. Uchumba, tunaposema mchumba wangu, napo pana shida hapo wateule. Mtu kwenye urafiki amemwambia ni kweli kwamba nakupenda, ni kweli nataka nikuoe, ni kweli, lakini sio mchumba huyu. Bado ni rafiki. Amen. Amina. Uchumba unaanzia pale huyu mtu anaenda kujitambulisha kwa wazazi wako. Amina. Amina. Anaenda kujitambulisha kwa wazazi wako. Anatoa barua pale. Bado hapo usiseme pia mchumba, ni rafiki anayeendea kwenye uchumba. Akitoa mali sasa, hapo ndo tunasema mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaweza ukamwambia hata rafiki yako kwamba mwenzako nina mchumba. Hapo sasa mnaweza mkapeana zawadi. Lakini ndugu yangu, unamaliza hela kwa mtu ambaye hajawahi kukuambia hata nakupenda. Na wengine wenye hela zao anampa na gari, anaanza kutembelea. Haleluya. Na siku za leo vijana, nitaongea huko kwanza nisimalize kwa muda kangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana kwa kijana. Yako mengi, lakini mimi nimechagua mawili. La kwanza Wanamjua Mungu vizuri vizuri, wana hofu ya Mungu pengine kuliko hata tunaosema tumeokoka. Nawaambieni ukweli, ndipo tutashangaa siku ile mbinguni, tutashangaa. Wale tunasema hawana Mungu ndio ndoa zao ziko. Ndoa za walokole zina shida, kwa sababu walokole wanafikiri kila kitu ni urokole. Kuna vitu vingine sio urokole. Mungu ameachilia ndoa. Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye. Sio mtu aliyeokoka, sio mtu ambaye hajaokoka, wote Mungu husika kwenye kumpa mtu mke.